Watu 290 mpaka sasa wamefariki dunia kufuatia shambulio la mabomu dhidi ya makanisa na hoteli za kifahari nchini Sri Lanka siku ya jana, ambayo ilikuwa ni Jumapili ya Pasaka. Inaripotiwa kuwa mpaka sasa watu 500 wamejeruhiwa huku raia wa kigeni nao wakipoteza maisha. Duru za usalama kutoka nchini humo zinasema kuwa huenda kundi linalojiita Dola la Kiislamu likawa limehusika na mkasa huo. Mamlaka ya polisi nchini Sri Lanka imesema kuwa inawashikilia watu 24, lakini bado haijajulikana ni nani hasa anayehusika na shambulio hilo. Hali ya sasa nchini Sri Lanka ni ya taharuki kufuatia shambulio hilo baya zaidi kuwahi kutokea na lililoua watu wengi zaidi nchini humo. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka wa 2009 ambapo Sri Lanka ilikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, ambapo vifo vingi vya shambulio kama hili viliripotiwa kutokea. Mapema siku ya jana Jumapili, waziri mkuu wa Sri Lanka Lan alisema kuwa mamlaka za usalama nchini humo zilizokuwa na taarifa ya huenda likatokea shambulio kama hilo, lakini taarifa hizo hazikufanyiwa kazi ipasavyo. Ni lazima tuchunguze kwa nini hasa tahadhari haikuchukuliwa licha ya uwepo wa taarifa za uwezekano wa kutokea shambulio hili. Sio mimi wala mawaziri wengine, hakuna aliyepewa taarifa. Jana Jumapili, wakati wa ibada ya Pasaka, milipuko 8 iliripotiwa kutokea iliyolenga makanisa matatu mjini Kochchikade, Negombo na Batticaloa pamoja na hoteli tatu zilizopo mjini Colombo. Jamii mbalimbali za kimataifa zimelaani vikali shambulio hilo, akiwemo kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis, ambaye amesema kuwa shambulio hilo ni la makusudi na lililenga kuwaumiza Wakristo wote waliokuwa wakisherehekea sikukuu ya Pasaka. Naye msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuwa amesikitishwa na tukio hilo baya na ana matumaini kabisa wahusika wote wa ukatili huo watatiwa nguvuni ili haki itendeke. Rais wa Marekani Donald J. Trump ametuma salamu zake za pole kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo ameliita shambulio hilo kuwa ni la kigaidi. Waziri Mkuu wa Uingereza Bi Theresa May amesema kuwa tukio la kushambuliwa kwa makanisa na hoteli nchini Sri Lanka ni tukio la kuogofya sana. Joseph Ugandi wa Watetezi TV, Dar es Salaam.